Budi kuwako upesi. Kwa hiyo mambo hayo anaonyeshwa Yohana, ambayo mambo hayo yatafanyika duniani. Yohana wakati huo bado mtume hajazaliwa, lakini anaonyeshwa malaika ametoka mbinguni, malaika mweupe, naye malaika anamwona mtu amepanda farasi mweupe, akateremka yule farasi mweupe, na huyo mtu aliyempanda farasi mweupe anaitwa mwaminifu na mkweli. Mkweli mwaminifu. Nani huyo? Maliza hiyo 19:11.
Naye kwa haki ahukumu na kufanya vita,
Naye kwa haki anahukumu na kufanya vita. Ehe.
na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto,
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto,
na juu ya kichwa chake
na juu ya kichwa chake amevaa vilemba vingi.
vilemba vingi.
Asili ya vilemba vilianza kwa mitume na manabii, na mtume wetu Muhammad alikuwa yeye na akipenda kuvaa vilemba, sio kalasinga. Kalasinga wameiga, tunao wa Korino wamefanya kuiga, lakini asili ya wavaaji vilemba ni Waislamu. Kwa hiyo huyo mtu aliyepanda farasi mweupe na amevaa vilemba na kwa haki anahukumu na kufanya vita, si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kwa muda huu, kwa ajili tuanze mapema, dakika ni nzuri kuweza kumpandisha mwalimu wa Kiislamu katika mada ya leo. Na baada ya hapo bado tunaongea. Baada ya hapo atapanda mwalimu wa Kikristo. Naona pia chairman wa Kikristo hajaja, mwenyekiti wao, lakini yuko njiani anakuja na timu yake. Kwa hiyo walioko mbali tunaomba msogee karibu, viti viko, unaweza kuja kuchukua viti ukakalia wakati mada itaanza. Na mada ya leo itaanza na Wakristo, ndio watakoanza wao mada ya leo. Kwa hiyo wale wanaopenda kuandika mada hizi zinapozungumzwa, tunaomba muwe na kalamu na karatasi, maana wakati mwingine mchungaji Ndacha anatoa vitabu mbalimbali na viandika vitabu hivi ambao anavisoma vya Kiislamu, pia mnaenda kuvipitia ni vitabu vya aina gani. Bila hivyo itakuwa wengine wanachanganyika. Kwa hiyo kuna vitabu vingi amebeba, mnaona gunia zima la vitabu ameshuka nalo, na kwenye gari kuna vitabu chungu zima katika gari ya Ndacha. Vimejaa vitabu vya Kiislamu tu. Anasoma sana. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi amlete katika Uislamu Francis Ndacha awe Muislamu. Atakuwa mhubiri mzuri sana. Akisilimu huyu na kanisa lote tunasilimisha la Sabato kabisa kabisa. Kwa hiyo inshallah nadhani muda huu ni muda mwafaka kabisa wa kuanza mada. Wale ambao watachelewa watakuta mada ziko mbele mbele, lakini watu naona tayari wamefika fika na wengine wako mbali mbali kule wanasikiliza sauti inafika mbali. Mimi nataka kutoka kidogo kufuata spika nyingine zishakuwa tayari mbili, tuje tuzifunge hapa chini, sauti leo itoe vizuri. La kesho tunaomba Waislamu tuweze, wale ambao watakuwa na nafasi tuje mapema kama saa 5, tusaidiane kuhamisha hizi tenti, tuweke kongamano letu pale kwa ajili ya msikiti. Manake tumekuja hapa imekuwa mtihani kuhamisha na kufunga hivi vyombo ni mtihani. Tumechoka mpaka mabega yanauma. Hizi spika ni nzito sana. Kwa hiyo tukaamua tuweke tu hivi hivi, lakini kesho tusaidiane kuhamisha tenti tuweke pale katikati kwa ajili ya sauti, kwa ajili ya sauti ya msikiti. Lakini muda leo tumepata muda mwafaka, wala tukapata muda mzuri wa kufanya mjadala. Lakini kesho inshallah na kesho kutwa tutakuwa pale katikati ili tuanze mapema zaidi, na naamini siku ya Jumamosi na Jumapili tunaweza kuanza hapa mkutano saa 4 asubuhi. Saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni ni mada tu, maswali na majibu, na tutakaribisha watu wengine pia na maswali nje. Ikiwa ni Muislamu ama Mkristo, basi una maswali yako utakaribishwa uulize maswali. Naona pia mwalimu wa Kikristo kule Mr. Paulo Hassan kutoka Kongo Bado anaendelea kuteremsha vitabu. Leo Waislamu, hey, leo tumeamuliwa kweli, vitabu vinashuka vyote. Hey, yani hapa kitaeleweka. Tuleteni tu vitabu hapa, hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi. Kwa hiyo kwa muda huu tukimngoja msomaji na mwalimu wa Ndacha aweze kupanga vitabu mezani, basi tuweze kusogea sogea karibu. Jukwaa lile pale la upande wangu wa kushoto ni jukwaa la wanawake. Wanawake wanakaa katika viti pale kwenye jukwaa pale upande wetu wa kushoto. Ikiwa ni mwanamke Muislamu unakwenda unakaa pale vizuri, unasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni mwanamke wa Kikristo unakaribishwa pale kwa wanawake wenzako pia ukae pamoja nao. Ikiwa ni mwanamke wa Hare Rama, Hare Krishna, Hindu, Baniani, Kalasinga, kama upo meza tenti lile pale na viti vile pale, mnakaribishwa. Ni mkutano ambao unajumuisha watu wa dini zote, hatubagui wala hatuchagui. Tunafikishia watu wa dini zote ukweli wa dini ya Mwenyezi Mungu bila kuogopa. Kwa hiyo inshallah, nadhani mwalimu mwenza wa Ndacha bado anafungua fungua vitabu, nataka kuwapatia maiki waanze mada. Haya, akiwa mwenyekiti wa Kikristo akija tutawajulisha. Naona amechelewa kidogo, labda anangojea feri, manake nao feri hapo pana vituko. Ukifika hapo kaambiwa ngoja kwanza gari ya mafuta ipitishwe, mnakaa kwanza mpaka gari ya mafuta ipite. Haya, kwa hiyo mwalimu Ndacha, uwanja ni wako kwa dakika hizi. Saa 10 kasoro dakika 27. Unazo dakika 20. Wacha mimi pia nikatafute betri za kuweka akiba, ikikata tunaendelea. Karibu sana.
Asante sana kwa nafasi, na kabla sijaanza nataka nimshukuru Maulana kwa sababu ya nafasi hii ametujalia, ametupa uhai na tuko hivi tulivyo kwa sababu ya neema zake. Kwa hivyo jina lake litukuzwe. Na baada ya hayo nitaanza na kuwasalimia ndugu zangu katika imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wale ambao hawajaweza kupata bahati, hawajaweza kupata neema ya kuwa Wakristo, niwasalimie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada ya leo tunazungumzia wokovu. Wokovu ni jambo ambalo lazima kila mwanadamu anayetaka kumuona Mungu wake lazima akubali kuokoka. Lakini Waislamu tunasikitika sana kwa sababu wanasali mara 5 kwa siku, wanafunga saumu, wanaenda Maka kuhiji, lakini wamekataa kuokoka. Hiyo ndiyo hatari. Yaani Muislamu ufunge saumu, Muislamu usali sala 5 kwa siku, Muislamu pande ndege uende ukahiji, alafu ukatae kuokoka, hiyo umejitayarishia kitu inaitwa finari jehannam halidina fiha abadan.
Abadan.
Naomba nianze. Naomba ile microphone ya msomaji naona inasumbua, itapiga kelele sana pale. Watu nafikiri iko sawa hapa. Kwa hivyo leo nataka niwafundishe ndugu zangu Waislamu katika tauni hii ya Mombasa, na kama wewe ni Muislamu, chukua simu yako urekodi, upelekee Muislamu mwenzako kwa nyumba ama msikitini utakapokuwa unaenda, uwapee na wao wasikilize mada ya leo. Kwanza Naomba unisaidie kitabu kinaitwa Warumi 10 mstari wa 10. Hapo ndio naanza.
Warumi 10:10
Hizi ni vitabu ambavyo vimeandikwa tusome. Unajua mwenyekiti, nimesikia akiongea vitu zingine hapa ati vitabu vya kale vimeharibiwa, alafu akatoa Yeremia 8:8. Wewe ukithubutu kuweka mada kama hiyo hapa utashangaa. Soma andiko hiyo.
inasema katika 10:10 kitabu ni cha Warumi inasema hivi: kwa maana kwa moyo mtu huamini.
Kwa maana kwa moyo, naona Waislamu wanasema wanaamini kwa moyo, wanajiita waumini, alafu
Inasema hata kupata haki,
hata kupata haki na
na kwa kinywa hukiri
kwa kinywa mtu hukiri,
hata kupata wokovu, Kupata wokovu.
hata kufanyaje? Kwa hiyo lazima Muislamu ukiri kwa mdomo ili upate wokovu. Swali, Waislamu wanafaa kuokoka ama hawafai kuokoka? Nisaidie Qur'ani 2:21.
Inasema hivi:
Ukiona Muislamu ambaye hajaokoka anapinga Allah na mtume wake. Sio hiyo?
enyi watu,
Enyi watu,
mwabuduni Mola wenu, enyi watu mwabuduni Mola wenu
enyi watu, kwanza inasema mwabuduni Mola wenu.
ambaye amekuumbeni nyinyi
Yaani kama wewe Muislamu unamwabudu Mola, umemwabudu Mola kwa sababu amekuumba.
na wale wa kabla yenu,
Amewaumba nyinyi na wale wa kabla yenu,
ili mpate kuokoka, mpate kuokoka.
ili mfanyeje? Kwa hivyo kama wewe Waislamu mnaabudu Mola aliyewaubeni, aliwaubeni ili mpate kuokoka. Sasa kwa nini mmekataa kuokoka Waislamu, wakati Mola wenu mnayemwabudu kama mnavyodai amewaumba ili mpate kuokoka? Sasa leo ninaomba niulize, inawezekana Waislamu hawajui namna ya kuokoka? Inawezekana. Qur'ani 16:43.
16 inasema hivi katika 16:43 kitabu ni cha Qur'ani
43. Unajua mimi nashangaa hata Waislamu anaweka mkutano kama huu waulizwe maswali. Sasa leo utauliza Muislamu swali anajua nini? Mkristo ndiye anafaa kuonyesha Waislamu njia, si wewe Muislamu atunaweka mkutano tuonyeshe njia. Utatuonyesha njia aje wewe? Soma andiko.
inasema, nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako
Nasi mtu katika kitabu cha Qur'ani anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, sikuwapeleka mitume kabla yako wewe Mtume Muhammad.
isipokuwa wanaume
Allah hajawahi tuma mwanamke, ametuma wote wanaume
ambao niliwafunulia wahi.
ambao niliwafunulia wahai.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu ya vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale,
Basi waulizeni wale wasomao vitabu vya Mungu vya kale.
ikiwa nyinyi hamjui.
Kwa hivyo tukubaliane Waislamu, kuna mambo hamjui, mpaka muulize ndio mjue. Mnauliza akina nani? Wale wasomao vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale. Lakini kuna ujanja unaingia kwenye tafsiri. Hebu nipe Qur'ani 10, Qur'ani 10:90 katika hiyo tafsiri ya Farisi. Hiyo ni ujanja kwenye tafsiri.
10:90
Katika Qur'ani ambayo imeshuka kwa Kiarabu hakuna maneno waliosilimu. Atimuulize wale waliosilimu, hakuna. Mnawauliza wale wasomao vitabu vya Mungu vya kale, sio wale wamesilimu. Na kama leo itapatikana andiko kwenye asilia ya Kiarabu inasema waliokuwa wenye vitabu wamesilimu, na mimi nitasilimu kama wao, isipokuwa maneno ya kuongeza tu katika tafsiri. Soma andiko hiyo 10:90 Qur'ani.
10:90 inasema, na tukawapitisha wana wa Israeli.
Hey. 90:10 nafikiri.
90:10
Ambaye angalia hiyo 90:10
inasema hivi katika 90:10 kitabu ni cha Qur'ani 90:10
inasemaje? Angalia.
inasema, na tukambainishia zote njia mbili.
Kama wewe ukusoma ile nilikwambia ile 90 10:90 hiyo. Wewe ndio ulienda kusoma vitu vingine, angalia kama sio hiyo.
10:90
Angalia pale juu 10, soma 90 chini.
Inasema, na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari na Firauni na majeshi yake.
Aha. Ndio. Basi nipe 21:7, nafikiri itakuwa mzuri.
21:7 kitabu ni cha Qur'ani.
Hakuna waliosilimu, wale ambao wasomao vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale mpaka sasa ni Wakristo, sio waliosilimu. Soma hiyo.
Inasema hatukuwatuma, hatukuwapa utume kabla yako ila wanaume wa kibinadamu, si malaika, tuliowafunulia,
Aha. Safi. Hiyo wanaume wa kibinadamu, si malaika tuliowafunulia.
tuliowaletea wahi. Basi waulizeni wenye kumbukumbu ya mambo ya zamani,
Basi waulizeni wenye kumbukumbu ya mambo ya zamani.
ikiwa nyinyi hamjui.
Basi hapo imesema waliosilimu, na ngoja waliosilimu kwa kuongezwa na mtafsiri, alafu turudi kwa Kiarabu, hilo jina waliosilimu likose, uongo ujulikane leo.
Hapana.
Sasa hawa watu wa vitabu wanaitwaje? Mchukulie namba Qurani, namba Qurani, namba Qurani, unisaidie ili 171. Hawa watu wa vitabu ambao ndio wenye elimu wanahitajika kuwasaidia Waislamu kile hawajui, wanaitwaje?
Inasema, all people of the scripture,
Hey, nyinyi watu wa vitabu wanaitwa Christians.
Christians.
Hiyo ni Qurani. Wakristo ndio watu wa vitabu. Qurani imesema yale ambayo Waislamu hawajui waulize wale wasomao vitabu vya kale. Watu wa vitabu wanaitwa Christians. Hiyo usisahau. Na Qurani imesema kuna mambo Waislamu hawajui, mpaka waulize ndio wajue. Kwa nini watuulize sisi? Kulingana na Qurani imesema Wayahudi na Wakristo ni watu wa vitabu, lakini Waislamu watauliza Wayahudi ama watauliza Wakristo? Nisaidie Qurani 2, Qurani 5:82.
5:82 kitabu ni cha Qur'ani.
Yaani tumekuja hapa Makadara kuwasaidia Waislamu wa Mombasa. Kama hatungekuja hapa Waislamu wangeangamia, lakini vile tunaingia Waislamu, mshukuru Mungu maana mtaokoka. Soma hiyo inasemaje?
Inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu
Hakika kuna watu ambao ni maadui kuliko watu wengine kwa Waislamu.
ni Mayahudi na wale washirikina wasiokuwa na kitabu,
Wayahudi ni maadui wa Waislamu na washirikina wasiokuwa na kitabu ni maadui.
na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo
Maliza. Kumbe Wakristo ndio marafiki wa nani?
ya Waislamu.
Kumbe wale wanaweza kusaidia Waislamu ni marafiki zao Wakristo. Kwa hivyo mimi ni rafiki yenu, nimekuja niwasaidie. Qur'ani imesema mnafaa kuokoka. Sasa naomba niwafundishe sasa, mtafanyaje ndio muokoke? Mwalimu wangu naomba unisaidie Warumi 10:9.
Niko Warumi 10:9.
Saidie Waislamu wa Makadara wajue namna gani watu huokoka. Maana wao wanasali, wanafunga saumu, wanatoa zaka, wanaenda kuhiji na kadhalika na kadhalika, wanatimiza mambo ya dini. Shida yao wamekataa kuokoka, wanasema wataokoka siku za mwisho. Kama hamtaokoka saa hii ni finali jehanamu, kitu kingine. Soma andiko hiyo.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini
Kwa maana kwa moyo mtu huamini.
hata kupata haki.
Umesoma ngapi?
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, kwanza point number 1, lazima wewe Muislamu kwanza umkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana.
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako
Lazima uamini moyoni mwako.
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Kumbe ni mambo ngapi?
Mawili
Umkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa, uamini moyoni mwako Mungu alimuufufua, utafanyaje?
ni Bwana katika wafu, utaokoka.
Umeona Muislamu, ni rahisi tu, mambo mawili. Unajua Waislamu wanasema ni kusema la ilaha illa la Muhammad Rasulullah. Hiyo haitoshi, mpaka ukiri kwa mdomo wako Yesu ni Bwana, uamini kwa moyo wako, utamke kwa ulimi Yesu ni Bwana, uamini kwa moyo Mungu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu. Sasa Waislamu leo wanakataa kuita Yesu Bwana na wanakataa kuamini alifufuliwa. Sasa mtaokokaje? Nauliza Qur'an. Qur'ani, Waislamu wanafaa kukubali Yesu ni Bwana na watamke kwa ulimi Yesu ni Bwana.
Mwalimu wangu, nisaidie Qur'ani 3:39.
Niko. Inasema hivi,
Alafu na challenge katika Qur'ani yote kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi, naomba mwingine kama huyu. Soma.
inasema maana malaika wakamwangalia hali amesimama akisali chumbani,
Hali kwamba
kupa habari njema za kuwa utazaa mtoto
mtoto huyu na Zakaria anaambiwa atazaa mtoto amwite Yahya, yaani Yohana Mbatizaji,
atakayekuwa kumsadikisha mtume
atakayekuwa atakayemsadikisha mtume.
atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa,
Maliza. Naye ni Nabii Isa.
atakayekuwa
Nani? Nani?
Bwana kabisa, atakayekuwa Bwana kabisa,
Ati? Kwa hivyo hata kama kuna mabwana wengine ndani ya Qur'ani, Yesu ni hiyo.
Bwana kabisa.
Lazima Waislamu mkiri kwa mdomo yenu, mkiri Yesu ni Bwana kabisa. Wacha vile Wakristo wa zamani, Bwana asifiwe. Nyinyi mnakataa kusema amen, nyinyi mnafaa kusema asifiwe kabisa, Bwana kabisa. Na hiyo ni aya nimetoa kwa Qur'ani, Yesu ni Bwana kabisa. Na Biblia inasema ukikiri Yesu ni Bwana alafu amini ya kwamba alifufuliwa na Mungu, unaokoka. Mwalimu, tunauliza Qur'ani, hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala alimfufua Yesu kutoka kwa wafu?
Niko
Naomba nichukulie Qur'ani ya Kiarabu. Yaani leo ndio nitajua watu ambao waliingia kwa msikiti na hawakusoma Kiarabu. Kama leo umeleta Waislamu wajadiliane na sisi na hawajasoma Kiarabu, yaani leo watakuwa inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Utaona yale mapambano itakuwa hapo. Bora tu wewe hujasoma Kiarabu. Kwanza hiyo Qur'ani uisome na ufunike. Maana mimi najua kuna wengine wameanza kuingia kwenye mijadala hawajui kufungua Qur'ani ya Kiarabu. Na mwalimu atakaye kuja nyuma yangu dakika 20, naomba ili andiko linasoma kwenye Qur'ani pamoja na komentari yake, kama yeye kidume kweli aje afungue hapo na asome. Ndio utajua kuna watu waliingia kwa Uislamu kwa mlango wa nyuma. Naomba unisaidie.
Inasema katika tafsiri ya Ibn Kathir,
Qur'ani ngapi? Tunasoma tafsiri Qur'ani, tafsiri ya Ibn Kathir 3:55.
jina ya kitabu ni Tafsiri al-Azim ya Sheikh Ibn Kathir.
Yaani hiyo ni tafsiri kubwa, wale wasomi wanajua. Mimi najua hapa kuna maulamaa, kuna mashehe ambao wanajua hii ni tafsiri kubwa. Yaani kama wewe unakuja nyuma una kibarua brother, na usikuje kukataa mdomo, kuja usome alafu upite ndani. Haya, soma 3:55.
Inasema wa idh qala Allahu ya Isa, pale Mwenyezi Mungu aliposema ewe Isa, inni mutawafika,
Kwanza soma aya. Ehe. Safi. Inni mutawafika.
mimi nitakuoa, wa rafiuka ilayya.
Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ameahidi, wewe Isa, inni mutawafika walafiuka ilayya. Sasa soma fafanuzi yake.
Inasema
Sasa hawa ni wanasomi, ni wasomi mashehe ambao wanatafsiri ile aya sababu nusuru yake. Na leo ninaomba watokee leo mashehe wasomi, maana mimi najua wengine balaa. Haya, soma hiyo.
inni mutawafika,
Inni mutawafika.
mimi nitakuoa. Mama.
1 2.
Inasema
Haya. Haya, sikiliza.
ishindwe katika jina la Yesu Kristo.
Ishindwe pepo mbaya. Sasa sikia. Tunasoma commentary ya Qur'ani 3:55. Wanasemaje wanachuoni kuhusu aya hii?
Haya, soma commentary.
Inni mutawafika,
Ini mutawafika.
ai mumituka, mimi nitakutimizia muda.
Aha. Safi.
Nini? Nitakuua.
Maliza.
Waqala Ishaka ibn Bashar, na anasema Ishaka mtoto wa Bashar, ani Idris.
Aha.
Zima zima, washa hapo. Zima mixer. Zima mixer, washa tena. Washa.
2 1 2 1 2.
Inasema
Ai. 1 2. Aya, sikiliza. Ai, tena imekuwa sauti kidogo ya ongeza ongeza.
1 2
1 2 1 2 1 2.
1 2.
Aya, soma hiyo commentary.
Inasema waqala Ishaka ibn Bashar, na anasema Ishaka mtoto wa Bashar, ani Idris, kutoka kwa Idrisa, an Wahabi.
Ndio. 1 2.
Acha kugusagusa upate dawa.
1 2 1 2 1 2 1 1 2 1 2 1 2. Sawa sawa. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2
Inasema
1 2
1 2
1 2 1 2 1 2 1 2. Sawa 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 sawa. Haya. Haya, basi soma hiyo andiko. Na nafikiri sijui kwa nini sina imani na nyinyi na hii saa. Niko na dakika ngapi? Unajua nimeanza kuwa na wasiwasi na nyinyi.
Angalia, wacha niangalie pale kwa
Angalia hapo. Hapa nimeona hakuna haki iko hapo nyuma.
hapa ni 21 sasa ni kama ulikuwa umejaribu. Sasa aende ni 30 ama ni ngapi? Ni 30 ama ni 20? Wewe nenda na wewe nenda na dhana mpaka na robo.
Ai, mimi nimetoa maandiko mangapi sasa? Haya, soma kwanza, usisahau mahali tumetoka. Ya kwamba Qur'ani imesema Waislamu wameumbwa, wanaabudu aliyewaumba kwa sababu waokoke.
1 2.
Sasa kwa sababu Waislamu hawajui kuokoka, wanahitajika wafanyeje? Ndiyo saa hii tunawaonyesha ni mambo mawili: wakiri kwa mdomo Yesu ni Bwana, Qur'ani imekubali. Wakiri kwa moyo wao, waamini moyoni mwao Mungu alimuufufua Yesu katika wafu, Qur'ani inakubali. Soma hiyo, inasemaje?
Inasema hivi Waqala Ishaka ibn Bashar, na anasema Ishaka mtoto wa Bashar, ani Idris,
Ndiyo.
Mungu alimuua Yesu siku tatu.
Allah alimuua Yesu siku tatu.
Thumma ba'athahu, kisha Allah akamfufua.
Allah akafanyaje?
Akamfufua.
Unaona? Hiyo ni Qur'ani imesema Allah alimuua Yesu. Na Qur'ani imesema Yesu ni Bwana. Sasa Waislamu mnakataa kwa nini kukiri Yesu ni Bwana na kuamini moyoni Allah alimfufua? Na ashasema. Sasa nyinyi mtaungua kwa kutaka kwenu. Allah tayari ashasema Yesu ni Bwana kabisa, na amesema alimfufua. Na Biblia imesemaje? Arudie katika ile 10:9. Warumi Warumi inasemaje?
10:9 inasema hivi, Katika 10:9 kitabu ni cha Warumi. Inasema, Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, Utaokoka.
Inasemaje? Kwa sababu Maliza. Maliza. Utafanyaje?
Utaokoka.
Sasa swali inakuja, Waislamu mnangojea muokoke lini? Siku ya mwisho ama muokoke saa hii? Wakorintho wa pili 6:2.
Wakorintho wa pili 6:2. Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia.
Kwa maana asema, Maliza. Twende.
Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa.
Wakati uliokubalika ni lini?
Ndiyo sasa.
Wakati uliokubalika ni lini?
Ndiyo sasa.
Kumbe wakati wa wokovu. Endelea chini.
Tazama, siku ya wokovu.
Siku ya wokovu ndio lini?
Ndiyo sasa. Ndiyo sasa.
Kumbe Waislamu wakiri Yesu ni Bwana na waamini ya kwamba Mungu alimfufua, ndio wafanyaje?
Waokoke.
Unajua unaokoka kwa nini? Kwa sababu unajua kuna adhabu inakuja. Unaokoka ndio adhabu isikupate. Kama akina nani? Qur'ani 10:98.
10:98.
Qur'ani 10:98.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 10:98.
Ndio.
Kwa nini?
Kwa nini
usiweko mji ulioamini?
Kwa nini usiweko mji ulioamini?
Upesi kabla ya kuadhibiwa, ili imani yake iwafae,
Maliza. Ili imani yake iwafae, isipokuwa watu wa Yunusi.
isipokuwa watu wa Yunus tu ndio walioamini.
Watu wa Yunusi waliamini.
Mara walipohisi kuwa adhabu inakuja,
Walipohisi adhabu inakuja,
basi wakaokoka.
Wakafanyaje?
Wakaokoka.
Hicho ni kitabu gani?
Qur'ani
Walihisi adhabu inafanyaje?
inakuja, wakaamini.
Wakafanyaje? Wakaokoka. Waliokoka wakati wa adhabu ama wakati walihisi adhabu inakuja?
Wakati walihisi adhabu inakuja.
Kwa hiyo Waislamu, kabla adhabu ya Mungu haijakuja, okokeni. Okokeni. Nani amesema? Qur'ani. Qur'ani inakubali. Hebu nipe Warumi sasa 11:11 sasa.
11:11 inasema hivi.
Warumi Inasemaje?
Katika 11:11 kitabu ni cha Warumi.
Twende.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema basi nisemeje?
Nisemeje basi?
Wamejikwaa hata waanguke kabisa?
Ndio.
Hasha.
Hasha.
Lakini kwa kosa lao, inasema kwa kosa lao wokovu umewafikiria mataifa.
Kwa kosa lao, ndio, Wokovu umewafikiria nani?
Mataifa.
Basi kwa hivyo hawa watu wote wako hapa Mombasa, wokovu umewafikiria kupitia kwa Yesu. Hakuna mwingine anaweza okoa isipokuwa jina la Yesu. Mwalimu wangu, nisaidie Matendo ya Mitume 4:12.
Niko 4:12.
Lile jina ambao wamepewa wanadamu linaloweza kuwaokoa ni jina la Yesu. Kwa hivyo Waislamu, mkubali Yesu ili mpate kuokoka. Mkiri yeye ni Bwana, muamini ya kwamba alifufuliwa, basi muwe watu waliookoka. Adhabu ikija, muwe pande safe. Mkikataa hiyo, hata msali mara tano, hata mvuke saumu, hata mwende hija, finari jahannam. Soma hiyo.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote,
Hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote, maana
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
hakuna jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu
walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Kumbe hakuna jina lingine tulilopewa wanadamu linaloweza kutuokoa Jina la Yesu. Ukitamka jina la Yesu na ukiri ya kwamba yeye ni Bwana, uamini alifufuliwa, basi uko safe, utakuwa umeokoka. Lakini ukifanya mambo mengine na umekataa haya mambo nimekuambia, Muislamu utaangamia. Muislamu utaangamia. Qur'ani imesema kama hamjui, sisi tuwaambie. Tumewaambia, msifike siku ya mwisho mseme hatukuambia. Tumewaambia. Hata hii kiwanja ni shahidi, hiki kiwanja cha Makadara. Mwalimu wangu, naomba unisaidie Marko.
Niko.
Marko 16 kuanzia mstari wa 15 hadi 16. Hiyo ndiyo mission na ndio imetuleta hapa Makadara, kuwaokoa watu ambao wanahitajika kuokolewa.
10 Inasema hivi 16:15 inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Inasemaje? Maliza. Inasemaje? Akawaambiaje? Enendeni ulimwenguni mwote
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe,
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe,
aaminiye na kubatizwa
aaminiye na kubatizwa.
ataokoka.
Unaona, kitu kingine ambayo mmekataa ni ubatizo. Hii mnataka kusema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, hamtaki kubatizwa. Andiko linasema ai, leo balaa tu. Kwa hivyo andiko linasema aaminiye na kubatizwa ataokoka. Na ninyi mmeamini, mmekataa kubatizwa. Mnahitajika muamini na mbatizwe ili mpate kuokoka, ndio mpate uzima wa milele, sio kwenda kusali mara tano na kufunga saumu na mmekataa kuokoka na mmekataa kubatizwa ili mpate kuokoka. Kwa hivyo wokovu upo, tumeokolewa kwa jirani. 2:8.
Waefeso 2:8
Yaani kama kuna watu ambao wanahitajika kumshukuru Mungu ni Waislamu wa Makadara, maana hili ambao wamepata leo hawatawahi pata na pengine hawajawahi pata. Soma hiyo.
inasema katika Waefeso 2:8, kwa maana mumeokolewa kwa neema,
Ndiyo, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya nini?
kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu,
Ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu.
ni kipawa cha Mungu.
Kumbe tayari tumefanyaje?
Tumeokolewa
Kwa neema katika nani?
katika Mungu.
Katika Kristo Yesu. Tumeokolewa kwa neema. Ukiamini Yesu unaokolewa. Unaamini yeye ni mwana wa Mungu, unaamini yeye ni Bwana, unaamini ya kwamba alifufuliwa na Mungu, unakuwa umeokoka. Nimetoa Qur'ani, nimethibitisha. Nimetoa Qur'ani, nimethibitisha. Sasa kwa nini mkatae wakati Qur'ani inasema? Sasa mimi sitaki kuenda atakuokoka siku za mwisho. Ninangoja mtu ambaye anakuja akatae wokovu wa saa hii. Tupatane na yeye dakika 10 zijazo. Tupatane na yeye dakika 10 zijazo. Saa hii mimi nawaonyesha ya kwamba kuna wokovu na wokovu tayari kwa waaminio. Ukiamini unabatizwa. Unaamini nini? Kwanza unakiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana. Unaamini kwa moyo Mungu alimfufua Yesu, umeokoka. Hakuna njia ya wokovu nyingine, ni hiyo. Si ati ya kwamba wewe ati uende safari ya ndefu ati mpaka uende Maka ulipe ndege ndio uokoke. Wokovu uko hapo karibu na wewe. Sasa unaenda Maka kufanya nini wakati wokovu iko hapo? Unatumia pesa zako nyingi. Niko na dakika 3. Unatumia pesa nyingi kwenda kutafuta ati kumpata Mungu. Hebu nisaidie 19 mstari wa 10 kitabu cha Luka. Yesu wakati alipokuja duniani aliingia kwa mtu anaitwa Zakayo, akamwambia Zakayo, wokovu umeingia ndani ya nyumba yako.
Inasema katika 19:10, kwa kuwa mwana wa Adamu
Inasemaje? Ndiyo, kwa kuwa mwana wa Adamu
alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
alikuja kutafuta na kuokoa Kumbe yule anayeokoa ni nani?
Yesu Kristo.
Basi Waislamu mumwamini Yesu muweze kuokoka, na si mtaokoka siku ya mwisho, muokoke saa hii. Dunia ikifika siku ya Kiyama, kama hamjaokoka, mimi nawaambia ni finali jehanamu. Mimi nawaambia ni finali jehanamu. Lazima muokoke.
Maana wokovu upo na wokovu ni saa hii, sio kesho. Nisaidie Wakorintho wa kwanza 1:10.
Wakorintho wa kwanza inasema hivi,
1:10. Ninasikia hapa nyuma karibu kutoka vita. Karibu wanapigana hapa ndani, hapa nyuma.
Wakorintho wa kwanza 1:10. Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba nyote mnene moja, wala pasiwe kwenu faraka.
Ndugu, nawasihi maliza, Wa pili 1:10.
Wakorintho wa pili 1:10 inasema hivi, Katika Wakorintho wa pili 1:10 inasema aliyetuokoa sisi,
Ndio. Inasemaje? Maliza. Aliyetuokoa sisi maliza,
katika mauti kuu, namna ile tena atatuokoa,
tena tena atatuokoa,
ambaye tumemtumaini atazidi kutuokoa, Kutuokoa.
ya kwamba anazidi kufanyaje? Basi kwa hivyo Waislamu, mimi kama Mkristo, Mwalimu Francis Ndacha, nimetoka Nakuru na nikaja hapa kuwaletea wokovu kwa imani iliyo katika Yesu. Msije mkaenda Maka, msije mkaenda bari, aminini na mtaokoka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Nangojea mwalimu akuje leo aseme hakuna wokovu. Dakika 10 zijazo tutapatana.
Asante sana mwalimu wangu, Mungu akubariki sana. Nafikiria leo tumeanza mapema, walimu wana muda mzuri wa kuweza kujieleza ama kupeperusha mada, na mada juu ya wokovu, jinsi Wakristo wanavyoamini, imeletwa kwenu na mmeyasikia yote ambayo mwalimu ameyasema. Aliye na sikio aambiwi sikia, na aliye na macho pia aambiwi tizama. Kwa hivyo mmesikia, na vile neno linavyosema, hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote. Wokovu ni kwa Yesu Kristo peke yake. Haleluya, amen. Sasa nafasi hii nataka niichukue nimpatie mwenyekiti mwenza ili na yeye aweze kukaribisha mwalimu kwa upande wa pili, aje naye aelezeleze, je, wokovu ni kwa nani kwa upande mwingine.
Aya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kama mlivyomsikia Mchungaji Ndacha jinsi alivyoweza kusambaa katika wokovu kwa jinsi anavyoamini yeye, basi muda unaofuata utakuwa ni muda wa mwalimu wa Kiislamu, naye pia tumsikilize anasemaje kuhusu huu wokovu. Je, inawezekana mtu kuokoka hapa duniani? Na huku kuokoka kuko namna gani? Kwa hiyo kwa muda huu ni muda kidogo wa kupumzika, kujiandaa kwenda msikitini, kwa sababu sasa hivi kutaadhiniwa. Kishaadhiniwa tutaenda msikitini tukaswali. Tukitoka msikitini, mwalimu wa Kiislamu anapanda moja kwa moja dakika zake 20. Baada ya hapo tutakwenda dakika 10 10. Baada ya dakika 10 10 tutaingia kwenye kukurukakara maswali. Na leo pia tutakaribisha maswali watu wa nje. Kama kuna Muislamu ana maswali tutamkaribisha. Kama kuna Mkristo ana maswali mtu wa nje pia tutamkaribisha. Ama kama kuna mtu yeyote ambaye hana dini, yeye si Muislamu wala si Mkristo, pia tutamkaribisha aweze kuuliza maswali. Kwa hiyo dakika nazoona hapa tutaadhiniwa sasa hivi ili tuende tukaswali swala alasri, alafu turudi hapa tuendelee na mkutano. Kwa hiyo wale ambao hawana udhu tuelekee msikitini tukachukue udhu tuswali, na wale ambao labda washaswali, na kuna misikiti mingine wanaswali mapema saa 10 kamili watu washaswali, basi tutatusubiri tuweze kurudi na tuendelee na mkutano.